Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina, ambaye jina lake limekatwa na wajumbe kwenye kutia nia ya kugombea tena ubunge 2025 hadi 2030, amekitusi chama chake cha Mapinduzi CCM baada ya kukatwa jina. Unasikiliza MSETO Media. Mimi ni Teresia Alfred. Ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kinachoendelea ni mchakato wa kuwapata wagombea wa ubunge kupitia tiketi ya chama hicho, ambapo watia nia mbalimbali walikwisha jitokeza na kutia nia, kisha wajumbe wakachukua nafasi yao ya kuchagua watatu bora, ambapo kwa upande wa aliyekuwa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina, yeye wajumbe wake wamemkataa kwa kulikata jina lake. Sasa baada ya Mpina kukatwa, ameibuka kwenye mitandao ya kijamii na kuandika kauli ambazo moja kwa moja zimechukuliwa na wengi kuwa ni ujumbe kwa chama chake cha Mapinduzi. Mpina alianza kwa kuandika kwenye ukurasa wa X hivi: hila zenu dhidi yangu zinaweza kufanikiwa mbele ya mambo ya watu, lakini mbele za Mungu mtalipia kwa gharama zaidi. Ni swala la muda tu. Na kisha baadaye akaposti picha ya Mwalimu Julius Nyerere na akaandika tena, CCM inaweza kuongoza nchi hii hata kwa kutumia mabwege. Baba wa Taifa mwaka 1995, akimaanisha kuwa hiyo ni nukuu toka kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa kufuatia hayo, wengi wamechukulia kama Mpina amewaita viongozi wa chama hicho wanaokiongoza nchi hii kuwa ni mabwege. Ikumbukwe nchi hii inaongozwa na viongozi wa CCM kuanzia mkuu wa nchi, mawaziri, wabunge, madiwani na kadhalika. Je, una maoni gani juu ya kauli hii? Tuandikie hapa chini na sisi tutausoma. Mimi ni Teresia Alfred na hii ni MSETO Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.